Zaka. Miongoni mwa mifumo na sheria na nidhamu mbalimbali zilizopangwa na wanadamu, hakujua mwanadamu njia na mfumo ulioweza kupigana na kuondosha ufukara na kukidhi haja za watu za kimsingi kushinda nidhamu ya zaka katika Uislamu. Hii ndiyo faradhi ambao Mwenyezi Mungu alisema, nasimamisheni swala na mtoeni zaka. Na zaka huhesabiwa ni moja katika nguzo za Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, amesema, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, na akataja katika nguzo hizo kutoa zaka. Wanavyoni wa lugha wanasema maana ya zaka ni kukua kwa kitu na kuzidi. Na wanavyoni wa sheria wamesema ni kiwango maalum cha mali kinachotolewa wakati maalum kwa kundi maalum. Na walithibitisha kuwa zaka inasafisha nafsi pamoja na kutakasa hiyo nafsi kutokana na ubakhili na madhambi. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na kuwatakasa kwa ajili ya hizo sadaka zao. Na vile vile zaka husafisha mali na kutia baraka ndani yake. Kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Na zaka inaonyesha mitihani ya ukweli kwa mja katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na katika kutanguliza mapenzi yake kwa Mungu zaidi kuliko mapenzi yake ya kupenda mali. Na vile vile zaka inaonyesha faraja kwa mafakiri, jambo ambalo linatimiza kiwango cha juu sana katika usaidizi wa kijamii baina ya Waislamu wa maeneo moja. Na juu ya haya yote, zaka ni sababu ya kupata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni sharti ya kupatikana nusra na ushindi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na rehema yangu inaweza kukienea kila kitu, lakini nitawaandikia kweli kweli kabisa wale wanaojikinga na yale niliyowakataza na wanaotoa zaka na wanaoziamini aya zetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule anayemsaidia yeye. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mtukufu. Wale ambao tukiwapa madaraka katika nchi husimamisha swala na kutoa zaka. Wanavyoni walitanabahisha ya kwamba zaka ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, na sadaka inafuta madhambi kama maji yanavyozima moto. Na mwenye kukataa kutoa zaka kwa ubakhili bila ya kukanyusha wajibu wake, itachukuliwa kwake zaka kwa nguvu, wala hakufurishwi. Kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kwa aliyekataa kutoa zaka, kisha ataoneshwa njia yake, ima iwe ni njia peponi au motoni. Na lau angekuwa ni kafiri, angekuwa na njia peponi, na huyu itachukuliwa zaka kwa nguvu na kufanyiwa taazir, yani kukejeliwa. Kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hakuna mtu yeyote aliye na hazina ya dhahabu na fedha na akawa hayatekelezei haki yake, basi siku ya Kiyama atajaliwa kama vinoo ambavyo atachomwa nayo katika moto wa Jahannam. Atapigwa navyo kwenye migongo na vipaji kila kipato baridi, yakipoa makali ya moto. Anaregelewa tena kupigwa navyo mpaka Mwenyezi Mungu amalize kuhukumu waja wake siku ambayo ni sawa na miaka 50,000, kisha ndiyo ataoneshwa njia yake, ima iwe ni ya peponi au motoni. Na Muislamu yoyote akikataa kutoa zaka anapigwa vita mpaka akubali kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lakini wakitubu na wakasimamisha swala na wakatoa zaka, basi waacheni. Na kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka washuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wasimamishe swala na watoe zaka. Watakapofanya hivyo, basi imeamrishwa kwangu damu yao na mali yao isipokuwa kwa haki ya Uislamu, na malipo yao yako kwa Mwenyezi Mungu. Na huyu ni sahaba Abubakar Siddiq, radhi ya Mola iwe naye, alinena, naapa kwa Mungu ya kwamba nitampiga vita yote aliyetenganisha kati ya swala na zaka. Kwa hakika hiyo zaka ni haki ya mali, Wallahi, kama wakinizuilia hata kwa kamba ya kutiwa shemere anayofungwa mnyama kwenye pua zake, nitapambana nao, kwani walikuwa wakiitoa kwa Mtume. Na mwenye kukanusha wajibu wa kutoa zaka atakufuru akiwa anajua hukumu yake, kwa kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake na ijmai ya wanavyuoni. Na ilazimiki kutoa zaka ila juu ya Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali tendo la kafiri. Na vile vile zaka ni lazima kwa Waislamu waungwana ambao wanamiliki kiwango cha mali. Na nisabu ni kiwango maalumu cha mali. Hailazimu kutoa zaka mpaka mali yafike nisabu, na mali yawe ni zaidi ya mahitajio ya dharura ambayo kwamba mwanadamu hawezi kutosheka nayo, kama chakula, mavazi na makao. Na vile vile nisabu imilikiwe na mtu maalumu kwa ukamilifu. Si lazima zaka katika mali yasiyomilikiwa na mtu maalum. Mfano, mali ya kujengea msikiti au mali ya wakfu kwa maslahi ya umma au mali iliyoko kwenye hazina za jumuiya za mambo ya kheri. Pamoja na haya, ni lazima ipitiwe miezi 12 ya kalenda ya mtizamo wa mwezi, hali ya kuwa nisabu iko kwenye milki ya mwenye mali, sawa ikiwa ni pesa au biashara au katika wanyama ama katika mimea na matunda na madini na mali yaliyozikwa, haishurutishwi kupitiwa na mwaka. Pamoja na pupa ya Uislamu juu ya maslahi ya mafakiri, imelazimisha kutoa zaka mara tu inapofikia wakati wake na kukataza kucheleweshwa isipokuwa kwa dharura ya lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na toeni haki yake siku ya kuvunwa kwake. Na miongoni mwa pupa ya sheria ya Kiislamu ni kuruhusu kutangulizwa kutoa zaka kabla ya kufikwa wakati wake. Na katika huruma ya Uislamu ni kuruhusu kugurisha zaka kutoka mji wake na kupeleka mji mwingine kwa haja. Mfano, mji wa mbali kuna ufakiri sana, au mwenye kutoa zaka ana jamaa zake katika mji mwingine.